Now, persons living with disability in Kericho County were treated to early Christmas by Arise and Shine Foundation in partnership with other well-wishers. Now, let's look at another story here where Mseto East Africa has partnered with the county government of Kilifi to identify and nurture talent among youth in the music and creative industry. The program, dubbed Kilifi Rising Star Talent Search, was officially launched on Saturday night at the Karisa Maitha Stadium, where young performers showcased their abilities through music, dance and acrobatics. Kilifi County Deputy Governor Flora Chibule urged youth to participate actively and showcase their skills, noting that the program will also offer mentorship and career development opportunities. Radio Citizen presenter Willie Tuva, together with Youth Principal Secretary Fikirini Jacobs, say Kilifi County has immense creative talent if properly nurtured and could become a major economic game changer for the country.
Tunaingia hadi mashinani kwa ajili ya kuweza kusaka vipaji, kuvikuza vipaji, kuvifunza vipaji na kuvituza. Tunawapatia money making tools ambayo itawawezesha kuweza kujiendeleza. Katika hii shughuli pia wanapata mentorship. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tunafanya wa Kenya.
Kishaweza kutambua vile wale vijana vipaji vyao, wakifanya ile voice coaching kwenye camps ambazo wataanza kuanzia wiki zinazoendelea, itakuwa njia nzuri. Hata next round watakuwa ni walimu wa wale ambao wanakuja, vijana chipukizi.
National hii talent search ambayo imeanza hapa Kilifi ni mfano wa talent search ambayo tunaizindua karibuni, inaitwa Who's Next, ambayo is a national talent search program.
Tulianza na mambo ya michezo, lakini tukaona vijana wetu wamebobea kwa mambo ya uimbaji, mambo ya spoken word. Ndio maana tukasema lazima mwaka huu kieleweke, vijana wetu wajitokeze, tutambue vipaji, tuvikuze na pia viweze kuzawadiwa.